Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Leo hii tunaangazia virutubisho kwenye chakula na jinsi gani ama mbinu zipi ambazo zinaweza kutumika ili kuhakikisha kwamba lishe ya kila siku inaboreshwa. Ndio maana kwenye studio na wataalamu wa lishe ambaye ni Felistus Mutambi na Awor Joyce ambao wamekuwa wakizungumza nasi na kutufahamisha mengi tu kuhusiana na suala hili. Nitakuja kwako Bi Felistus, ukiangalia pengine teknolojia hii ya kuongeza virutubisho kwenye chakula humu nchini imechangia vipi kuboresha afya ya jamii kwa jumla, ikizingatiwa kwamba kitambo tulikuwa tunaona mara nyingi inasemekana, yani kulikuwa na kampeni nyingi sana za kuhamasisha watu kula vizuri, kulikuwa na kuashia koo nini nini, vitu kama hivyo bado vipo? Na kama vipo vinaangaziwa vipi ama takwimu zake ziko namna gani?
Tangu kutunga sheria ya kuongeza virutubisho kwa vyakula, nafikiria kwa saa hii tumeona visa vya iron deficiency na anemia kwa wanawake wajawazito vimepunguka, na pia vitamin A kwa watoto vimepunguka, na pia levels za wanaita stunting, ile ufupi na ufupi si ufupi wa kimwili peke yake, ni ufupi wa kiakili ile Joyce alisema. Ukikosa virutubishi vingine inafanya akili yako haikui, na pia inamaanisha kwa shule unaweza piga mtoto husomi nini nini, lakini hakuna vile mtoto anaweza fanya kwa sababu akili yake haikukua.
Maumbile ambayo yametokana na ukosefu Okay.
ya vyakula. So kwa saa hii hiyo fortification pamoja na mbinu zingine ambazo serikali inatumia kama kuadvise nutrition education zimefanya hiyo malnutrition imepunguka.
Joyce, pengine ni vyakula gani vya asili ambavyo nyinyi kama wataalamu wa masala ya lishe mnashauri sana watu watumie, ambao itakuwa vinatusaidia pakubwa katika kupata virutubisho kwenye mlo wetu wa kila siku?
So kwa sana tunataka chakula iko high in hizo five which are very main kama vitamin A, foods high in vitamin A, zinc, vitamin D, iron na folate. So unapata kama mingi tunasema kama ile chakula iko na rangi ya orange, ikiwa either viazi vitamu, ikiwa either popo, ikiwa either maembe, chochote iko na hiyo rangi orange inamaanisha iko na high in vitamin A, hata carrots. So hiyo tunasema kula kwa wingi. Kisha tukikuja kwa folate, ile green leafy vegetable. Green leafy inamaanisha ile.
Ngoja kabla uendelee. Umezungumzia carrot. Kuna unajua kila tunaposoma, kila tunapofanya mahojiano hapa tunapata mambo mengi. Karoti hii moja unaambiwa sijui usipike hivi, wengine wanakuambia itafune, wengine wanakuambia paka iwe na mafuta ndio itaweza kufanya kazi vizuri. Hebu nifafanulie hapa kwenye hii karoti. Ulaji mzuri wa karoti ambao utahakikisha kwamba inasaidia vile virutubisho kuingia ndani ya mwili.
Vizuri, umenialika ndio nifanye hiyo jibu. So kuna zile tunasema fat soluble vitamins na water soluble vitamins. So zile fat soluble vitamins, vitu kama vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, hizo lazima kukuwe na aina ya fat ama mafuta ili hiyo vitamin iweze kutumika kwa mwili. Okay? So ukiona iron, vitu kama carrot ukikula ikiwa raw hujaweka mafuta, so hauta absorb vitamin A. Ndio utapata fiber, utapata fiber kwenye carrot iko sawa.
Utakuwa hujakosa,
Hautakuwa umekosa, lakini utakosa ile ubora wake zaidi. Unaweza pata fiber na vitamin A pamoja, ama ukose vitamin A upate fiber plain. Unaona? So hiyo carrot ukiweka na avocado, avocado iko na mafuta yake, utapata hiyo vitamin A. Ukiweka carrot kwenye salad uweke na ile olive oil, umepata hiyo vitamin A. Na hiyo ni vitamin A kwa sio carrot peke yake, hata ile viazi vitamu ukifanya kuboil haujapata vitamin A. Haswa kama ni viazi vitamu ile ya orange. Lazima kuwa na aina ya mafuta, either unakula na groundnuts, either unakula na avocado, either una karanga ndio upate hiyo hiyo oil iende na hiyo vitamin A kwa mfano.
Na hizi carrot ambazo tunazipika kwenye michuzi?
Iko sawa juu michuzi iko na mafuta, so unapata hiyo vitamin A. Lakini kumbuka hiyo carrot usipike mpaka asubuhi mpaka jioni. Yeah. So hiyo ni vitamin A. Tukiangalia vitamin D inapatikana kwa vitu kama liver, vitu kama mayai, vitu kama fish, unapata vitamin D. Na hata maziwa zingine zimekuwa fortified, imeongezwa hiyo vitamin D.
Kwenye mayai kuna tofauti ya mayai ya kienyeji na mayai mengine, maanake unakuta kuna wengine mtu anakuambia ni kila yai la kienyeji ndo naamini kwamba anapata virutubisho muhimu vingi zaidi. Kuna tofauti gani?
Tofauti ni ile protein structure. Tunapata kama ile kuku, ukiangalia kuku wote kienyeji na ile broiler, ile kienyeji imeachwa free range, inatembea inakula chochote, so unapata protein yake iko very high than ile ya broiler. Yeah? So lakini tunasema at the end of the day bado ile virutubisho ziko sawa kwa zote. Ile vitamin D utapata hapa ndio bado utapata huku. So haimaanishi ukikosa mayai ya kienyeji usikule ile broiler. So ile mayai uko nayo kula yoyote. Okay? So kile inakuanga shida ni unaipika vipi na sana sana pia tunaulizanga unakula mayai ngapi kwa wiki. Mayai inategemea unafanya nini we mwenyewe. Kama we ni mtu wa zoezi unaweza kula 3, 4, 5 Kwa wiki, kutegemea vile unaitumia.
kwa wiki.
Usiku unakula mayai 5 na kisha umekaa unatazama television na utembei ufanye zoezi.
Siku hizi watu wanakuambia unaweza kula mayai peke yake na ukapunguza uzani. Unakuta mtu kwenye sahani yake ameweka karibu mayai 4. Mwanzo anakuambia weka hata mayai 5, kula na salad kidogo pale, usile kitu chengine, uko sawa.
Hii iko sawa, haina shida. Shida ni unajua pia a lot of protein intake haitakuwa stored. Unaona? So tunasema kama utakula mayai fanya mazoezi. Ule mwenye anakula mayai 5 6 ni ule mwenye sana anafanya zoezi. Hiyo protein inatumika kutengeneza misuli ile ameharibu akiwa anafanya mazoezi. So tunasema kama unafanya zoezi, high protein intake, best protein ni hiyo mayai. Okay? So ni vitamin D. Kisha tunaenda kwa ile folate. Folate tumesema ni mboga ya kijani kibichi, green leafy vegetables. So kama ni spinach, kama ni sukuma, kama ni broccoli, kama ni ile aina ya kienyeji, lakini kienyeji nasisitiza ni ile yenye haijaiva sana, haijakaa kutoka usiku mpaka asubuhi. Ile haijaiva kwa muda. Okay? Zile zinaiva kidogo kama kina spinach na unakula. Okay? Kama ni vitu kama zinc na magnesium, hizo sana sana unatoa kwenye nuts and seeds. So nuts variety, macadamia, kuna walnuts, kuna peanuts. Kama ni seeds variety tena, kuna sesame, pumpkin, chia seeds, flax. Hizo pia zinatupea zinc, magnesium. Tukiongelea ya mwisho ni kitu kama iron na iodine. Iodine mostly inatoka kwa seafood. So kama ni ile prunes, ni prawns, sorry, kama ni prawns, kama ni seafood ya aina yoyote, fish pia inaweza kuwa na iodine. Alafu pia dairy products pia wame fortify, wameongeza iodine ndani. Ya kumaliza ni kitu kama iron. Iron tulisema liver ndo very high in iron, so tusisoak liver kwenye maziwa, tunapoteza iron. Sources zingine za iron ni zile proteins za wanyama. Tuseme kama ni nyama, kama ni mbuzi, kama ni kuku, hizo ziko high in iron. Iron pia inapatikana kwenye plant proteins, akina beans, akina dengu, akina kamande, akina chickpeas, au pia wako na iron, lakini iron inapatikana pale haitatumika 100%. So tunasema ukitumia hizo plant protein, tumia na vitamin C kando yake. Either utakula cucumber, either utaweka ndimu, either utakula machungwa baadaye, but lazima ukule na vitamin D.
Ukiwa unakula nini?
Kama unakula iron ya plant proteins.
Sawa sawa. Bi Felistas, pengine kuna hatari yoyote ya kutumia hivyo virutubisho bila ushauri wa wataalam?
Ndio. Hizo virutubishi tunaweka kwa unga ni vya kutumika kwa kisiagi. Wenye wanasiaga unga wa mahindi, unga wa ugali na wenye wanatengeneza mafuta. Kwa sababu ukipitisha kiwango fulani inaweza cause toxins. Inaweza kuwa sumu kwa mwili wako. Kwa hivyo lakini kile kiwango tunaweka kwa hivi vyakula vyenye vimesema viwekwe na sheria ni kiwango kama si hata haifiki hata nusu ya ile mwili yetu inatakikana kula kila siku. So iko controlled. Yeah.
Sawa sawa. Na matumizi haya ya virutubisho nayo pengine yanaweza kuingiliana vipi na dawa za hospitali?
Kwa sasa sifikiri inaweza ingiana kama unaikula na chakula. Mbona saa ile unakula kwa chakula ya kawaida Haingiani na madawa unless umepewa umeambiwa na daktari ukikunywa hii usikule hii, ndio utajua inaingiana na iko problem na chakula. Lakini nafikiri ni kama kuongeza hizo virutubishi ni kama kukula chakula ya kawaida.
Okay. Sawa sawa. Joyce, pengine ungechangia kidogo kwa hilo.
Vile tu amesema kuna dawa zingine utapewa, utaambiwa mara ukule baada ya kukula ama ukule kabla hujakula. So inategemea tu ni dawa gani. Kuna dawa zingine, hiyo ni tutasema food drug interaction. Kuna dawa unaweza pewa ifanye chakula isitumike, ama kuna chakula unaweza kula ifanye dawa isitumike. So ndio maana tunasema ufuate ile maagizo ya daktari. Either ukule, kuna dawa za kukula na chakula, kuna dawa ya kukula kabla ama baada ya kukula. So inategemea ni dawa gani.
Tuje hapa katika hizi supplements. Pengine mtu ambaye, kuna mtu anaweza kusema kwamba mimi nategemea kula supplements alafu zitakuwa imenisaidia mimi kupata virutubisho vyote ambavyo ningevipata kwenye chakula. Kuna hatari ya kufanya hivyo? Manake kuna watu wengine utapata mtu ni mvivu wa kupika ama hana muda wa kupika ama kwa sababu moja ama nyingine hana muda wa kukaa kuhakikisha kwamba amekula mlo kamili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa mtu kama ule anaona wacha mimi nikimbilie supplements tu. Ni sawa ama kuna hatari yoyote kwa afya?
Kuna hatari kumaanisha sasa unajua itabidi unakula, unameza kiwango kubwa sana hizo supplements ndo upate kenye ungepata kutoka kwa chakula, unaona. Na kwa supplement utapata kama ni vitamin D peke yake, kama ni vitamin E. Lakini ukikula kutoka kwa chakula unapata zile fiber, unapata zile zinasaidia gut, vitu kama fiber inasaidia gut, unapata virutubisho vingi kulingana na sahani yako. So ni bora kupata virutubisho kutokana na chakula ama sahani yako, lakini sio kwa supplement. Supplement, it's not the best, sio ideal kufuata hivyo.
Na kuongezea, unapokula chakula si virutubishi, kuna macronutrients na kuna micronutrients. Micronutrients ni kama protein na carbohydrates. So wewe ukiwa unakula supplements peke yake, kitu kama carbohydrates unakosa, kitu kama proteins unakosa. Kwa hivyo bado afya yako itakuwa dhaifu. Na ukikosa carbohydrates kwa mwili, carbohydrates zinapeana energy. Ita mean utakuwa mudhaifu na utakuwa productive kwenye
Huwezi pata supplement itakupea energy ama supplement ya
Yes.
Kuna energy drinks.
Hizo kwanza. Sio wewe umesema hiyo.
No, kuna watu by the way, yani wajua nazungumza kitu ambacho nishakiona.
Ndio.
Mtu lishe yake poa kabisa, lakini unakuta anasema ah, mimi nasikia nina uchovu nini na nini, anakwenda anatafuta energy drink, dakika hiyo hiyo ameingia amefanya kazi. Maisha yake amekuwa anategemea vitu kama hivyo kumpatia zile nguvu za haraka. Ndio maana alikuwa anauliza hatari yake ni nini ukiwa utakuwa maisha yako umetegemea katika vitu kama vile. Mtu anasikia ni mchovu, pengine nadhani kuna vitu ambavyo ukila vitakusaidia kukupatia ile energy. Lakini yeye anaona shortcut ni kwamba ngoja niende nikatafute energy drinks, ni boost energy yangu na niwe niko sawa.
Akiendelea hivyo unapata liver inaanza kuchoka, unapata kidney inaanza kuchoka. Ndio, so hiyo shortcut, hiyo kitu yako anataka kufanya saa hiyo inakuja kumdhuru mbeleni. Wao ndio unapata labda atawekwa kwa dialysis, ataambiwa liver yake imeanza kukua na shida, afanyiwe transplant. Utapata vitu kama cancers, ameharibu hiyo gut lining yote na hizo energy drinks. So unapata anajitahadharisha, anajiweka kwa risk, anajihatarisha, anajiweka kwa high risk ya kupata vitu mingi, magonjwa mengi kuliko ule mwenye ameamua sasa wacha nijipee masaa fulani nipike, nikule, nipate hiyo energy natural.
Hatarisha.
Naam.
Kuna viwango mbalimbali, kuna watoto, watu wazima, wazee, wana michezo. Sasa nao tukija katika hili suala la kutumia virutubisho inakuwa namna gani pengine?
Mimi ile virutubisho ni kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Ndio maana imewekwa kwa ugali, ugali inaliwa na kila mtu nyumbani, imewekwa kwa mchele, inawekwa kwa unga ya chapati. Lakini kama unafanya mchezo, needs zako za virutubishi Ziko tofauti, unazihitaji kwa wingi.
Ziko tofauti.
Mtoto anayekuwa anakuwa pia mahitaji yake ni mengi. Mama mwenye mjamzito pia mahitaji yake ni nyingi kuliko mtu wa kawaida. Kwa hivyo ndio maana saa ingine unaambiwa mama ambaye ako mjamzito chakula yake iwe tofauti kidogo, na pia hata nyumbani kawaida kama uko na mtoto mdogo huwa anatengenezewa vyakula vyake tofauti mpaka awe umri fulani.
Nije kwako Joyce, nadhani utalifafanua zaidi hili, maanake upande wa kina Felista washatupatia unga, unga ule umeshawekwa virutubisho unatumika na kila mtu. Lakini hapa pana mtoto, pana mjamzito, pana mzee, pana mtu ambaye kama vile ulivyotuambia kwamba anafanya mazoezi, kwa hivyo atahitaji vyakula vingi vya kuweza kujenga mwili. Pengine tudokezee tu katika hii lishe ndio tuhakikishe kwamba mbali na vile virutubisho tunavyovipata katika chakula ambacho kiko fortified, kwa mtoto kukua anahitaji madini gani, kwa mjamzito asikose nini, kama hapa tumezungumzia mambo ya folic acid, mzee naye ni madini gani ambayo hafai kuyakosa, pamoja na hili fungu lingine.
So tunatumaini kwamba hii familia, kwa mfano kama mama mjamzito alikuwa ameanza na diet mzuri kabla apate huo mtoto. So kwa hii jamii utapata watakula chakula ya kawaida, lakini tutawafundisha food pairing na food preparation. Kumaanisha mboga watapika hawata overcook. Kumaanisha pairing zao wakikula kitu kama beans watakula cucumber kando, ama watakula na machungwa kando, ama watakula na paipai kando, ili vitamin C na hiyo iron inapatana. Mtu kama mtu ama mbaba mzee mkongwe kwa mfano, utapata hao wanahitaji vitamin D ya juu. So hao utapata watawekwa kwa dairy products kwa hali ya juu ili vitamin D ipande, ama wakuwe nayo ya kutosha. Kama ni fish, kama ni chicken, hizo ndio watakula kwa wingi, kama ni mayai. So inaitwa tu ile food choices, na utapata ile yenye mzee atatumia ndio itakuwa bora bado kwa mama na bora kwa mtoto. Juu utapata huyu mtoto bado anataka high vitamin D yenye mzee anataka bado high vitamin D. Utapata huyu mtoto kama ni wa kike sana sana atataka high iron yenye huyu mama mjamzito kama kuna mtoto mwingine atataka high iron. So itakuwa ni kama diet iko same tu kote, lakini kwao sasa ni ile vile watapakua kwa masahani na ile frequency vile watakula kila mara na watakula nini. Naam.
Na kuna wale watu ambao wanategemea virutubisho katika kujenga misuli, nao ungewaambiaje, ni sawa ama kuna hatari?
Naweza sema inategemea mtu ako wapi kwa hiyo ujenzi wa misuli. Kwa mfano kama ni physical activity ako wapi, either anafanya kama ni bodybuilding ama ni maintenance ama ndio anaanza. So inategemea. So watu kama hao tunahimiza waende kwa dietitian ili waweze kufanywa individualization. Mtu mmoja amekuja kwangu, haitakuwa same mafunzo na ule mwenye atakuja baada yake. So inategemea mtu ako wapi na hiyo physical activity. Kuna ule utaongeza protein, kuna ule utamwambia protein ya kiwango fulani. So haitakuwa same kwa kila mtu.
Okay. Naarifiwa kuna mtu hapa katika ukurasa wetu wa Facebook ameuliza swali, pengine atakuwa yuko nje ya mada, lakini nadhani ni vizuri kwa sababu nyinyi ni wataalam, kama mtakuwa mko na huo uwezo tuweze kumjibu. Anasema, niko na swali, mtu akiwa ana damu nyingi anafaa kufanyaje? Mwanzo kuna hatari ya kuwa na damu nyingi? Maanake mimi najua mara nyingi nimesikia tu damu yako ikiwa ni kidogo ndo kuna hatari.
Kidogo.
Je, kuna hatari ya kuwa na damu nyingi?
Damu nyingi inamaanisha, ya kwanza naweza sema huyu ako dehydrated, kumaanisha hajakunywa maji ya kutosha ili hiyo damu iweze kusonga. So unapata hiyo damu iko very thick, ni nzito, so haitaweza kupata oxygen kwa lungs ama kufanya kazi yake.
Nzito.
So ya kwanza utapata huo mtu labda ako dizzy, labda anachoka haraka ama anashindwa kupumua, labda shortness of breath, unaona. Mtu kama huyo bado utapata ku blood clotting. Blood clotting pia kwa shida because hiyo damu haiendi vile inafaa. So ni nzito kumaanisha inasonga pole pole. So sana sana utapata kona low blood pressure pia kwa sababu ya hiyo uzito, haitasonga effectively vile inafaa kusonga. So kwanza naweza sema huo aende angaliwe kwenye kituo cha afya, kwanza angaliwe shida iko wapi ya kufanya kuwe na damu nyingi, kisha angalie diet yake, kama anakunywa maji ya kutosha, kama ni fluids za kutosha. But asikae akijiambia ati akifurahi kwamba amepatikana kona nyingi hayuko kwa wale wa damu kidogo. Sasa asikae akisema ako bora zaidi. Hapo bado inamaanisha kuna kasoro, lazima aende angaliwe.
Kumbuka vile ulivyo define hiyo utapiamlo ni kuwa na either nyingi ama kidogo.
Naam.
Nyingi kuliko kiasi ama kidogo.
Wanasema ikiwa nyingi ni tatizo, ikiwa kidogo ni tatizo.
Yes.
Ndio.
Aha. Kwa hivyo alafu kuna swala lingine hapo ulikuwa umelizungumzia, mambo ya blood transfusion. Iwapo mtu ana damu nyingi atajuaje kwamba mimi damu yangu hivi sasa naweza kui donate kwa mtu mwingine?
Kupeana. Kawaida kabla ufanye blood transfusion kuna ile triage, ile wakati mtu anawekwa anapimwa kilo, because lazima ukuwe umefika kilo fulani ili uweze kudonate, na pia hapo ndo unaangaliwa HB, blood yako iko kiwango gani, ndo uambiwe whether una donate ama uwezi. So hapo ndo utaambiwa either donate ama ikiwa chini ya kiwango, juu kuna kiwango tofauti ya wanaume na wanawake. So ikifika kiwango fulani utakubaliwa whether donate or not, but lazima utafanywa hizo kupimwa mwanzo kabla hujaenda kudonate.
Sawa sawa. Kuna swali ambalo limenijia akilini hapa, Felistus. Katika hizi bidhaa, tuseme unga, tuseme mafuta, chumvi sidhani kama ina expiry date. Ina expiry date chumvi? Sijaona. Sijui ina expiry.
Huwa imeandikwa.
Hiyo imeandikwa.
Haya.
Kwa sababu ya hiyo iodate inaongezwa, ambayo inaongezwa.
Sasa tuje hapa katika unga wa mahindi ama unga wa ngano. Utapata watu pengine kutokana na kutojua ama kutokana na gharama za maisha, mtu amekuwa na unga mpaka umepita expiry date. Lakini anaona huu bado naweza kuupika nikaula. Pengine unga ule umekuja mpaka umebadilika ladha, umekuwa uko chachu. Kuna hatari ya kuutumia ikizingatiwa kwamba kwa hivi sasa itakuwa si unga peke yake, kuna vitu vingine vimeongezwa mule ndani.
Kwanza unga uliopita expiry iko na test tofauti sana.
Lakini kuna watu wanakula kwa sababu ya
Ina test kali, ina wadudu,
wadudu watu wanachuja.
Ina wadudu na pia tukiangalia expiry ya unga, mimi nimefanya kwa kampuni ya unga. Unga ikipitisha miezi 6 huwa imepitisha, inaanza kubadilika. Structure yake inaanza kubadilika. So kwa kiafya inaweza kukudhuru. Kama ime expire inaweza kuwa na vitu zinaitwa aflatoxin ndani ambazo ni sumu hatari. Inaweza cause cancer. Kwa hivyo tuwe makini sana tusitumie vitu expired. Hata huu unga wa kusiaga kwa kisiagi ya kawaida, ukiona nyumbani sana sana mtu siaga unga wa wiki moja, wiki mbili. Hiyo unga ikipitisha mwezi mmoja pia inaanza kubadilika na huwa inaweza kuwa imebeba vitu vingi.
Kwa hivyo ni hatari wale mtu anachukua chungio anachunga.
Yes.
Anakwambia bora wadudu nishatoa nimeweka kando, test pia unaisikia haiko sawa, inakuwa ni hatari. Sawa sawa. Mtazamaji, tutapata mapumziko mengine na kama tulivyoambiwa hapa na wataalamu wetu, vitu vingi tu vya kuzingatia, na mimi nitasisitiza hapo katika unga, maanake najua kuna watu ambao pengine mtu anaona amefanya shopping yake muda mrefu, anaona imekaa sana, anaona ngoja nikapatie yule ambaye hajiwezi. Unaona, na wewe ukishaletewa kile chakula unaona afadhali tu niki tengeze tengeze ili niweze kupatia watoto. Tutahadhari, manake tunajiweka katika hatari ya kupata madhara ya kiafya. Tunarejea muda usiokuwa mrefu ili tuweze kumalizia, na pia kama mwelekezi wetu anaweza kufungua laini ya simu tukirejea itakuwa vizuri tuweze kuwapatia fursa wale ambao watakuwa na maswali kuzungumza nasi moja kwa moja. Makinika ulipo.